A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika mwendelezo wa darasa zetu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo tutazungumzia kuhusu zakatul fitri. Sifa zote njema na shukrani za Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote, na rehema na amani zimfikie aliyetumwa kwa rehema kwa ulimwengu wote, Bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na familia yake na masahaba zake na wafuasi wao waliowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia sisi katika wao. Ama baada ya hayo, enyi ndugu zangu wafungaji, tambueni kuwa mwezi wenu huu mtukufu na mgeni wenu huyu ghali aliyesheheni kila aina ya kheri imewadia wakati wake wa safari yake ya kuondoka. Umefikia wakati wake wa kupiga kite. Itapekea kwetu sisi kusubiri wakati wetu wa janguo. Kila mkarimu mwenye kujua thamani yake, basi nafsi yake imejaa machungu na macho yake yamejawa machozi kwa ule ukiwa atatuachia, kwani ataondoka na kheri zake nyingi alizokuja nazo, na miongoni mwa kheri zake hizo alizokuja nazo ni saumu, hasa hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni tofauti na miezi mingine, na ambayo kwa kuhitimisha kwake saumu hii hasa tunatakikana kutoa zakatul fitri, kwa jina lingine inaitwa zaka ya viwiliwili, na ile nayo ni ile inayotolewa na mtu mwenye uwezo wa kimali katika mali yake kwa shurti na taratibu maalumu, usiku wa kuamkia siku ya Idul Fitri au asubuhi ya siku ya Idul Fitri kabla ya kusaliwa sala ya Idi. Ewe mfungaji, basi chukua hima na wala usisuesue kuchelewa kutoa, kwani fadhila zake ni kubwa, na wala hajui na wala hafanyi isipokuwa mwenye akili, mwenye kuongozwa, mwenye kurehemewa. Inakutosheleza kujua ukubwa na utukufu wa fadhila zake kauli ya Mola wetu mlezi, anasema Allah aliyetukuka Surat Al-Ala aya ya 14 na 15, hakika amekwisha fanikiwa aliyejitakasa na akakumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali. Wamesema baadhi ya wafasiri wa Qur'ani tukufu, sala iliyokusudiwa hapa ni sala ya Idi na zaka iliyokusudiwa hapa ni zakatul fitri. Kwa ule umuhimu wake, miongoni mwa wanazioni wanasema zakat fitri ni wajibu kufuatana na kauli ya Ibn Omar, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha zaka ya kufuturu kutokana na mwezi wa Ramadhani, pishi ya tende au pishi ya shairi kwa mtumwa na muungwana aliye huru, na mwanamume na mwanamke, mdogo na mkubwa miongoni mwa Waislamu. Na pia kwa kauli ya Amr ibn Shuaib kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu mwenye kunadi katika mabonde ya Maka, anadi aseme, sikilizeni, hakika zaka ya fitri ni wajibu kwa kila Muislamu, mwanaume au mwanamke, aliye huru au mtumwa, mdogo au mkubwa, mad, yani kiasi cha miteko miwili ya mikono, mbili za ngano au chakula kingine au pishi ya chakula. Na mwingine wao akasema ni sunna kufuatana na kauli ya mama wa waumini Bibi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka sunna ya kutoa zaka fitri kwa aliye huru na mtumwa, mwanamume na mwanamke, na mdogo na mkubwa, pishi ya tende au pishi ya zabibu au ngano au shairi au jibini, yani maziwa ya kukaushwa. Katika kutoa fitri, zakati fitri, kuna hikma kubwa kuonyesha ubora wa dini yenu hii. Miongoni mwa hikma yake ni kuwafanyia ihsani mafakiri na kuwazuia wasiombe siku ya Idi na waweze kufurahia siku ya Idi na waweze kupata utulivu baada ya kufunga Ramadhani kama wengineo. Kasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, watoshelezeni wasiombe siku hii. Na miongoni mwa hikma yake nyingine, ili iwe tohara kwa maneno na vitendo vya upuuzi alivyofanya aliyefunga wakati wa saumu yake, kama jinsi vile ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amefaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakat fitri ili iwe tohara kwa aliyefunga kwa maneno na vitendo vya upuuzi alivyofanya, na iwe chakula cha maskini. Basi atakayetoa kabla ya sala ya Idi ni zaka itakayopokelewa, na atakayetoa baada ya sala basi hiyo ni sadaka tu miongoni mwa sadaka.
Na miongoni mwa hikima yake nyingine ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliwawezesha kufunga na kuutimiza mwezi huu na kuwawezesha kufanya ibada za usiku na mengi mengi ya matendo mema. Anasema Allah aliyetukuka Sura Al-Baqara ya 185, na mtimize hiyo hisabu na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kushukuru. Na hii zakat fitri ilivyo asili na ilivyo wajibu kutolewa ni chakula na chakula mwanadamu kama vile mchele na kadhalika, na wala haijuzi kutolewa zaka fitri kwa chakula cha wanyama wala nguo wala matandiko ya malazi wala vyombo na vitu vinginevyo. Wanazuoni wamehtilafiana kuhusu kutoa pesa badala ya chakula kama inajuzu. Allah miongoni wao ameruhusu, na wakasema ikiwa itatolewa fedha basi tolewe kufuatana na thamani ya ujazo wa chakula kinacholiwa na watu wa sehemu ile anayoishi. Na kiwango kinachokusudiwa kutolewa kwa chakula ni pishi moja ambayo ni sawa na kilo 2 na gramu 400, yani kidogo na kilo 2.5. Kasema Abu Said al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, tulikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukitoa siku ya Eid al-Fitri pishi moja ya chakula, na inamwajibikia kutoa kila yule mwenye uwezo wa kutoa, ambayo haitombidi kuchukua deni ili atoe au haitomsababishia yeye pamoja na kumtegea usumbufu au dhara aina yote ile. Na kuna wale waliosema inamwajibikia kila yule ambaye ana chakula zaidi ya siku moja, na inamwajibikia kutoa pia kwa wale anaoangalia kimaisha, yani familia yake, mkewe na watoto wake, na pia kila ambaye sheria imemlazimisha amtimizie matumizi. Kasema Ali Musa Ridha amefaradhisha zakat fitri, kwa mdogo na mkubwa na mwanamume na mwanamke kati ya wale ambao mnawakimu. Na zakat fitri inawajibika kutolewa baada ya kutua jua siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, yani baada ya kuingia usiku wa kuamkia siku ya Idi. Na wengine wanasema wakati inapochomoza alfajiri siku ya Idi, na inaendelea mpaka kabla kusaliwa sala Idi. Na Mola mtukufu ndiyo mjuzi wa hili jambo. Kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakat fitri ili iwe tohara kwa aliyefunga kwa maneno na vitendo vya upuuzi alivyofanya, na iwe chakula cha maskini atakayetoa kabla ya sala ya Idi, basi hiyo ni zaka iliyokubaliwa. Atakayetoa baada ya sala, basi hiyo ni sadaka. Na wala hapana ubaya kuitanguliza kuitoa zakat fitri kabla ya wakati wake kwa siku moja au mbili, kwa sharti yule atakayepewa awe angali anaishi mpaka kufikia wakati ule uliowajibishwa kutolewa zaka ile. Na ikiwa aliyepewa atafishwa, atakufa, yani kabla ya kufikia wakati wake uliowajibishwa kutolewa zaka ile, basi atawajibika aliyetoa zaka ile kutoa kiwango kingine cha zaka kabla yake, badala yake kumpa mwingine anastahiki. Na wala haina ubaya kuipeleka sehemu nyingine yote unayofikiria wanastahiki zaidi. Hivyo basi, enyi waja wema, tujitahidi kupata fadhila hii na tukimbilie ibada hii, kwani ina kheri nyingi na ujira mkubwa na fadhila na hasani. Tuelekeza nafsi yetu na mikono yetu kumuomba yule ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, ambaye alimuumba baba yetu Adam bila mama na wala baba, kwa kumwambia kuwa kuwa akawa, ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, aliyemfanya Ibrahim kipenzi chake, ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, aliongea na Musa kwa maneno, ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, aliyempa Suleimani ufalme mtukufu ambao hakupewa mwingine kuliko yeye mfano wake, ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, alimuumba Isa kwa Roho Takatifu, ambaye hakuna Mungu isipokuwa yeye, ambaye aliyemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu wote, awe mbashiriaji na mwonyaji na mwenye kulingania katika njia iliyonyoka na taa yenye nuru. Tunakukusudia na kukuomba wewe, ewe Mola mlezi wetu, na wewe ni mkarimu na mtukufu, na tunakutarajia na kukutegemea wewe na kukuita wewe na kuelekeza maombi yetu kwako, na wewe ni Mola wa ulimwengu wote, mpole na mrehemevu na msamehevu. Sisi hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Tunakuomba na kukusudia wewe, mwenye kushukuru na kukushukuru. Tunakuomba utujalie tu miongoni wa wale wenye kushukuru, wenye kukuomba haja unaitikia na kuwatimizia haja zao, na wale wenye kukuomba msaada unawasaidia, wale wakikuomba uongofu unaongoza, na wakikuomba kusamehewa unawasamehe, na wakikutegemea unatosheleza. Hakika wewe ni mwenye kutosheleza kila kitu. Tunakuomba utukubalie saumu zetu na matendo yetu mema, na utukinge na tuepushe na moto, na utuingize daraja juu kabisa peponi, sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na ndugu zetu na kila mwenye haki na sisi, na utukinge na shari za maradhi, na utujalie afya, na utuepushe na kila Balaa, na utukinge na shari ya kila adui yetu na kila anayetukusudia shari, na ujalie baina yetu na baina ya maadui zetu wanaotukusudia shari jabari refu lisoweza kupandika, na ukuta imara wenye kuzuia, na shimo kubwa, na moto mkali unaongoza na unaunguza na kuteketeza, na usiku wenye giza kali wasiweze kuona wala kutuona, na mawimbi yenye kuteketeza, na bahari yenye kuzamisha wasioweza kuivuka, wasitufikie kwa kauli wala kwa vitendo vyao, kwa siri wala kwa uwazi, daima na milele mpaka milele. Ewe Mola Mlezi, wewe usitusalishishie mwenye kiburi, jeuri, mkaidi au shetani muasi, na wala hasidi dhaifu, na wala mwenye nguvu wa karibu na wala wa mbali. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaweka amana zetu zote kwako, na wewe ni mbora wa kutunza amana. Tunaweka amana dini yetu, nafsi zetu, na mwisho wa vitendo vyetu, na familia zetu, na vitendo vyetu vyote, na vyote ulivyoturuzuku. Ewe Mola Mlezi wetu, tunaziweka amana za nafsi zetu kwako, usijalie yote mwingine katika nafsi zetu kumwabudu, na wala usijalie tukapiga hatua katika hatua au kufanya lolote isipokuwa kwa ridhaa yako. Ewe Mola Mlezi wetu mkarimu, tunaweka kwako amana ya shahada zetu za la ilaha illa Allah. Tujalie tuitamke wakati wa umauti wetu. Ewe Mwenyezi Mungu mlezi mkarimu kuliko wakarimu wote, turuzuku daraja juu kabisa peponi, katika pepo yako ya Firdausi. Ewe Mola wetu mlezi, wala usitushughulishe kwa akili zetu, wala usizishughulishe akili zetu kwa yale yenye kutuletea huzuni wala kero, wala usishughulishe moyo wetu kwa wale wasioturehemu na wala kutuonea huruma, na wala usishughulishe wakati wetu kwa yale yasiyokuwa na faida. Mwenyezi Mungu, kuwa pamoja na sisi na utujalie wenye nguvu na wakwasi. Amin. Rehma na amani na baraka zimfikie bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Mwisho wetu ni kusema shukrani zote anastahiki Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Inshallah kesho tutazungumzia darasa yetu ya mwisho inayohusu siku ya Idi. Walhamdulillahi rabbil alamin.